Ni kilio na majonzi nyumbani kwake mwenda zake aliyefahamika kama Waingu, jamaa ambaye alikuwa anafanya kazi ya bodaboda ili kujitafutia riziki.
Ninasikitika ni kwa sababu ya mume wangu, ni kwa sababu ameuliwa kwa njia ya kutatanisha, sababu amekuwa karibu na mimi sana na amekuwa upande wangu kwa kunisaidia mahitaji ya watoto.
Marehemu alikuwa na watoto wawili wachanga na yeye ndiye alikuwa tegemeo katika familia yake.
Wake na bibi wake walitoka kwangu kitambo. Mimi huwa sikaramii watoto wake ama familia kwa jumla. Ninaomba tu serikali mazishi ya huyu kijana yangu, ninaomba nikirudia, serikali yenyewe ikaramie.
Rabsha ilizuka pale mmoja wao alikanyagwa na roli na kufariki papo hapo. Ndipo vurugu ilizuka kati ya wanabodaboda na polisi zaidi ya masaa 3. Hapo ndipo mmoja wao alipigwa risasi na kufariki. Viongozi wa wanabodaboda wamepinga madai ya kamanda wa polisi kuwa aliyeuawa alikuwa mhalifu, kwani alipigwa risasi alipokuwa akimtupia afisa wa polisi jiwe.
Watu wengine waliingia Barclays, group ingine ikaenda Equity, kulikuwa na askari ya AB anachunga Equity. Akajaribu kuwazuia wakamwangusha chini, wakampiga na mawe. Sasa yeye ndiye alidefend wasikie Equity, ndiye alipiga risasi moja, ndiye imeua moja. Na hiyo Equity ilikuwa inachunga na AB. Sasa akajaribu kuwasukuma, na unajua wako wawili peke yake na hiyo watu walikuwa wengi. Akajaribu kuwasukuma, pia anawasukuma wakampiga na mawe, hata ameumia, amepelekwa hospitali. Kwa chini akapiga.
Hiyo ni uongo, si hivyo. Mtoto yangu kutoka tangu achakulako kitu ya mtu.
Viongozi hao wanasema kuwa huenda kukawa na uhasama kati ya bodaboda na polisi.
Unaweza tumia bunduki kwa kuweza kupiga mtu ambaye hana kitu. Hata kama alikuwa na jiwe mkononi, ingelifaa watumie tear gas kwa kuweza kumfanya nini? Kushika mtu huyo.
Hivi sasa viongozi wa bodaboda wanataka yule ambaye aliyehusika kutekeleza mauaji ya mwanabodaboda huyu achukuliwe hatua ya kisheria. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.